Kuna moja ya story ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa sana mitandaoni kumuhusu Harmonize na mrembo Malaika Cute. Imethibitishwa kuwa Harmonize nao yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo Malaika Cute. So hii imekuja baada ya Harmonize mwenyewe kuposti picha kama hizi zinazogridi hapa katika Instagram yake, na katika posti hizo Harmonize kwenye upande wa caption aliandika hivi: ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda. Kisha akamtagi Malaika Cute, kisha akaweka emoji ya kushukuru. Hii ikiwe na maana gani? Ina maana ya kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea before kuhusu Harmonize. Nafikiri tulishuhudia kipindi kile kwenye tuzo za TMA, tulimuona Malaika Cute alipoenda kupokea tuzo ya Harmonize. So na ukiendelea kuslide katika picha hizo alizoposti Harmonize katika Instagram yake, kuna moja ya interview aliyokuwa amewahi ifanya mwanadada huyo ambaye ni Malaika Cute. Kwa sasa naweza nikasema mrembo huyo yuko katika mapenzi motomoto na msanii Harmonize, na katika interview hiyo dada huyo alimkana kabisa Harmonize kama sio hadhi yake na hawezi kutoka kimapenzi na msanii Harmonize. So aliendelea kwa kusema mrembo huyo kana kwamba Harmonize sio type yake. So nafikiri Harmonize ameweza kuweka hivi akiwa na maana kama angejenga chuki kwa kipindi hicho ambacho huyu mwanadada alipokuwa akifanya interview na kuonekana akimkana mbele ya media, na Harmonize angeonesha kupaniki, basi leo hii asingempata mrembo huyo. Na ndo maana katika caption aliandika hivi: ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda. Vitu kama hivi hapo. Lakini haya mahusiano yamekuwa ya ghafla sana kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa muziki wa Harmonize. Kuna mmoja ambaye ni shabiki wa Harmonize ameweza kumpa za uso Harmonize kwa kuweza kuweka hadharani kama kwa sasa. So shabiki huyo anaonyeshwa kukafirika sana na kuweza kumposti huyo mrembo Harmonize kwenye Instagram yake akishow kwa people kana kwamba nao ni wapenzi. So shabiki huyo hapa akimchana Harmonize, hebu msikilize kisha utashusha komenti yako kwa hiki alichokuwa akikiongea huyu mshabiki wa Harmonize.
Na mashabiki zako wanatuumiza sana, ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu tunavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, kwenda kuchukua mademu. Wewe unahangaika na videmu vya hapa hapa. Wewe demu gani sasa? Hao si wakupiga tu kuacha. Mbona kina Malomboso mademu zao tuwajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Hao wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa wewe demu. Demu wa nini sasa? Usi unachotea wewe demu. Demu huyo sio wa nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya kishamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Huyo demu ametengeneza makalio, ana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuzanganya bana. Huyo demu gani sasa kaka, unatuletea huyo demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali, wana hela, wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi.